Hali gani? Sina shaka hujambo. Karibu katika dakika 90, kipindi ambacho tunakwenda kuangazia matukio ambayo yametokea, lakini michezo ambayo imechezwa na kilichojiri katika viwanja vya michezo. Ulama Salim niko hapa pamoja na Leonard Musikula, yuko pia Golisen Muro pamoja na Charles Abel katika kupitisha katika yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Golisen Muro, mambo vipi?
Mzee wa maalumati. Mungu anajalia heri.
Tuko vizuri.
Mungu mwema, nimefurahi tumekutana pamoja.
Pamoja tena baada ya viwanjani.
Baada ya viwanjani na ile njia ya mateso, tuko pamoja mzee wangu.
Wiki imeenda vizuri.
Mwenyezi Mungu amejalia heri zake.
Sawa sawa. Charles Abel, Tuko vyema.
Naam. Kwa vyema kabisa.
Umeona kijana?
Kazi wa maji chumvi anataka.
Director anapenda sifa director.
Nani? Kwa nini?
Director. Anajua mwenyewe anachokifanya. Anajua mwenyewe.
Anajua.
Ndio.
Bwana, maji chumvi wanaendeleaje?
Maji Chumvi bana, kule watu wanabaya. Watu kule wanabaya.
Maji chumvi ni wapi huko?
Ndio, nikiwa nazungumza kama balozi wa Maji Chumvi. Ndio, kule watu wanabaya. Na kama unatokea
Ambako yani hapajulikani mpaka leo kama maji chumvi ni wilaya ya Ilala au Ubungo. Yaani kitongoji ambacho hakijulikani kiko wilaya gani kati ya Ilala au Ubungo.
Maji chumvi.
Ndugu yangu amehama Tabata, ndio maana anazungumza hivyo.
Na nimehamia Mbezi.
Kwani maji chumvi ni Tabata?
Kwa lazima useme.
Maji Chumvi unajua pia nilishaishi pale miaka fulani.
Maji chumvi.
Uzuri wa pale hata saa 7 za usiku mzee wangu dagaa mchele wapo.
Bwana.
Wewe tu na unga wako, toa nguna.
Ndio maana Charles alikuwa anatabasamu, nilimwambia kijana umeona.
Huo mfano.
Sawa. Tunakwenda kuangalia taarifa ya kwanza ya ligi kuu ya NBC ambayo imeendelea kwa michezo kadhaa kupigwa mwisho wa juma. Mchezo uliovuta hisia za wengi ukiwa ni ule wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, na Simba wakipoteza bao 1-0, bao ni Kevin Kijili, mlinzi wa kulia wa Simba akijifunga katika dakika zile za jioni. Tunakwenda kuangalia yale ambayo yalikuwa yamejiri katika mchezo huo mkubwa kabisa wa ligi kuu ya Tanzania bara, Simba na Yanga. Mpaka hivi sasa Simba wamedondosha alama 5 katika zile mbio za ubingwa wa Tanzania bara. Alama 5 kwa michezo ama katika raundi ya 5, ya 6, ya 7, unaweza kuona ni nyingi sana kwa timu ambayo inakuwa katika resi ya ubingwa. Hii inatoa dalili gani, Leonard Musikula, kwa Simba ambao katika resi ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mapema hivi kuangusha alama 5?
Ya, inatoa dalili mbaya kupoteza dhidi ya mpinzani kama Yanga, lakini haileti afya njema. Unajua msimu uliopita Simba baada ya kupoteza na Yanga ile Novemba 5, ni kama vile tunasema mzani wao ukazidi kushuka zaidi wa kutamani kuchukua ubingwa. Na yes, ukizingatia performance ambayo ameonyesha tangu msimu unaanza, performance nzuri, lakini ni kama grafu yake ilianza kushuka taratibu.
Ndio.
Utakumbuka walianza na ushindi goli 4-0 dhidi ya Fountain Gate, wakaja 3 dhidi ya Tabora United, wakaja 2 dhidi ya Azam FC, wakaja 1 Dodoma Jiji, 2-2 Coastal Union, 1-0 wamefungwa na Yanga.
Fountain Gate ya Tabora. Mbili Coastal Union. Na yani kama ile grafu ilikuwa inashuka hivi.
Inashuka taratibu, inashuka.
Yeah.
So ni lazima kuna kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kuwakumba Simba. Wanapoteza mechi ambayo kipindi cha kwanza walikuwa wamedominate vizuri zaidi mpaka kipindi cha pili hivi kama dakika ya 60 ya mchezo, lakini ni Yanga ambayo maturity yake ilikuwa ni kubwa. Nafikiri moja kati sababu kubwa ambayo imeenda kuangusha Simba kwenye makosa mmoja mmoja ni upungufu wa uzoefu mkubwa wa mechi ya Kariakoo Derby.
Ndio.
Mchezo wa 2-1, Kazi, Hussein Kazi alifanya madhambi akiwa ndio mara kwanza anacheza dabi Kariakoo kama utakumbuka, akaenda akamfanyia madhambi Stephane Aziz Ki ndani ya box.
Kama mlinzi wa kati ya.
Kevin Kijili ana uzoefu mkubwa dabi Kariakoo, ameingia na pressure kubwa kiwanjani, anaingia tena anajiweka mwenyewe. Kwa kuna muda unaweza ukazungumzia kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinaangusha Simba, na pia mwalimu alizungumza kwenye baada ya mechi kwamba uzoefu, alizungumza hicho kitu kama utakumbuka kwamba nakosa uzoefu, na anajua nini maana ya kuwa na nyota ambao wana uzoefu mkubwa kwenye mechi kubwa kama hizi, na kuna nyakati ambazo experience inaweza ikaamua matokeo ya mchezo kama una watu ambao wataweza kumaintain ile joto.
Okay.
Unajua Yanga kipindi cha kwanza walipelekewa moto, unajua moto ulikuwa ni mkali kweli kweli, lakini tunazungumzia ule uzoefu wa kuhimili hii mikiki mikiki ya Simba na Yanga ikawa na faida kubwa. Lakini sio tu kwa wachezaji, Idi Salum Kidedea, hata pia kwa kocha Miguel Gamondi.
Ndio.
Hii ni mechi yake ya 5 dhidi ya Simba Sport Club tangu asili Yanga. Kafunga mechi 4 mfululizo. Mechi yake ya kwanza kabisa ilikuwa dhidi ya Simba Ngao ya Jamii pale mkoani Tanga.
Hawakufungana dakika 90, wakaenda kwa mikwaju ya penalti.
Wakaenda kwenye penalty.
Na mechi ya pili akawafunga 5, mechi ya pili akawafunga 2, mechi ya tatu akawafunga 1 na mechi ya nne hii amewafunga 1.
Goli moja.
Kwa hiyo kocha mwenyewe ana uzoefu mkubwa wa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo unaweza kuzungumza kama hii ni mechi ambayo pia imeamuliwa na experience ya kutosha katika huu mchezo, na Yanga wamepata alama 3 na bao 1-0, wanachukua ushindi dhidi ya Simba.
Na kawaida huwa tunaangalia pia haya matukio ambayo yanatokea kama ambavyo unaona goli ambalo Yanga wamepata alama zote tatu, mpira wa kutenga wa Clatous Chota Chama, Kamara wa Simba alikwenda kucheza, lakini hata hivyo mpira ulikuwa unaonekana kutokuwa na madhara makubwa. Kevin Kijiri akaenda akajiweka. Charles Abel, pressure ni kwa mchezaji mwenyewe ama pressure kwenye defense line ya timu ya Simba kushindwa kuondoa ule mpira, ama ni ubunifu wa Clatous Chota Chama kucheza ule mpira wa namna ile na hatimaye kuweza kupata bao kwa upande wa Yanga?
Kwanza nipingane kidogo na Leonard kuhusisha aina ya bao lililofungwa na experience. I don't think kwamba ni experience. Unajua kuna vitu unaweza ukasema ni experience moja kwa moja na kuna vitu ambavyo kuna basics za kawaida ambazo mchezaji anatakiwa azifanye ndani ya uwanja. Sitaki kuamini kwamba ukicheza let's say Fountain Gate au labda Singida Black Star au timu nyingine ndio unakuwa unakosa experience ya kushindwa kusema kwamba hapa ni njia ya box, sitaki kufanya follow hii. Au labda kwa goalkeeper kwamba mpira huu unatoka nisiucheze. Yaani hizo ni basics za kawaida ambazo it's not about experience. Yaani hata kucheza Fountain Gate na Singida au labda na nani, kuna basics unatakiwa uzifanye kama mchezaji ndani ya uwanja. Sasa ukiangalia ni bao ambalo lilitokana zaidi ni na wachezaji baadhi ya wachezaji kutofanya majukumu yao ya msingi ambayo haijalishi upo timu gani. Sasa ukija kwenye hili bao ndio tunaporudi pale pale kwamba kulikuwa na some sort ya umakini, kupoteza umakini kwa baadhi ya wachezaji
Katika kufanya marking.
katika kujilinda kwanza, faulu ambayo ilisababisha bao. Hakukuwa na ulazima kucheza faulu katika mpira ambao unaweza kuokoa nje ya eneo lako la hatari, kwa sababu kwanza unakutana na timu ambayo unakutana na timu ambayo ina watu wawili tofauti au watatu ambao wanaweza kukuadhibu kwa mipira iliyokufa. Kwa maana yake unatakiwa kunaongeza umakini huo nje ya eneo lako la hatari. Lakini ukija tena kitu kingine, marking ya wachezaji wa Simba ilikuwaje? Mpira faulu inapigwa, golikipa anafanya makosa, unadondoka. Yanga ambao ndo wanashambulia wanakuwa wa kwanza kuwahi kabla ya wao Simba ambao walikuwa wanazuia. Lakini ukija kwa golikipa Musa Kamara, nadhani timing yake haikuwa nzuri na kuliona lango lake vizuri. Na wakati foul inapigwa alipanga ukuta vizuri, lakini hakujiona amesimama wapi na mpira unaelekea katika uelekeo gani. Akalazimisha kutaka kucheza mpira ambao end of the day ukamshinda na ukaanguka kwenye miguu ya wapinzani.
Wengine wanasema pale itakiwa utoe tu nje. Ilikuwa inawezekana kweli kwa mahesabu hayo?
Mimi nitaunga mkono kwa maana ya kwamba kwa mazingira ya uwanja alivyokuwa. Ni mechi ambayo uwanja kwanza ulikuwa uko wet kwa sababu na mvua ambayo ilinyesha, kwa automatically mpira utakuwa unateleza. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, kitu cha msingi kwa goalkeeping cha kwanza sio lazima ukechi. Kwa hiyo ilikuwa either anapiga ngumi unaenda mbali au bora utoe iwe kona ili mjipange. Lakini sasa yeye pengine kwa hesabu zake aliona kwamba naweza nikaukamata huu mpira. Lakini baada ya golikipa kufanya uzembe huo, bado tena unajaribu kuona Yanga wanakuja wanauwai mpira unapigwa ndani. Kijili katika mazingira ambayo pengine angekuwa yuko, tunasema yuko na mnyumbuliko wa hali ya juu na mazingira ambayo alikuwepo, angeweza hata kuruka ule mpira kwa sababu haukuwa unaelekea langoni. Yaani baada ya Kapombe kuokoa mpira ulikuwa tayari unaelekea katika uelekeo mwingine. Kwa hiyo kitendo cha Kijili, kama Kijili pengine angekuwa na unyumbulifu wa mwili, angeweza kuruka au kupisha tobo, lakini alidhani, yani sikuelewa Kijili alikuwa anataka kufanya nini katika eneo kama lile.
Kwa sababu pale ule mpira tungesema kwa akili yake ya kawaida angesema uache, pengine kuna akili nyingine inaambia ukiuacha unaenda nyavuni.
Kwa sababu ukimwangalia Kijili kama ule mpira anataka kuupiga hivi.
Kwa kisigino kuondoa.
Ngoja ikirudia hii shot ni kama anataka kuupiga kwa kisigino au rudishe. Sasa katika eneo kama lile inawezekana decision ya kuuruka ule mpira ikawa ni sahihi kabisa, sahihi kuliko unaotaka kujaribu, kwa sababu unaweza kutaka kupiga usigino Ukaukosa ukaja kugonga kwa mbele, maana yake unajifunga.
Ilikuwa ngumu.
So nadhani ni goli kama hili kwa mtazamo wangu mimi ni tunasema ni collective mistake, ni goli ambalo limetokana na makosa ya watu wengi katika eneo la ulinzi la Simba.
Ndio.
Yaani sio kosa la kusema labda ni mtu mmoja tu au wawili, ni kosa ambalo limehusisha watu wengi kuanzia foul ilipotengenezewa mpaka goli lilipokuja kufungwa.
Goodlisten Muro, baada ya dabi ambazo zimepita na dabi ya juzi, unaweza ukaitazama labda pengine Simba imeimarika hasa katika maeneo gani au in general kwa kikosi chote cha Simba?
Yes, nafikiri bahati mbaya ni kwamba kwenye football mashabiki wanakudai matokeo. Yaani kwa kuanzia.
Ndio.
Yani unaweza ukazungumza mengi yanayotokea kwenye maabara inayopika vitu ndani ya timu. Lakini inapokuja mechi ambayo unazipoteza alama iwe either mbili ama tatu, mbili tukiongelea kama ile ya Coastal, tatu dhidi ya Young Africans, kuna wakati mtu anajipa moyo, yes, timu ina improve, lakini matokeo yanasema nini?
Ndio.
Kwa sababu haya ndiyo yanayotengeneza nini, taswira ya nini kitakachokuwa mwishoni mwa msimu.
Ndio.
Yes, nafikiri ukitaka kusema imeimprove, imeboreka, imeboreka wapi? Dhidi ya Young Africans ama kwenye mwenendo wa msimu wa ligi kwa ujumla? Kwenye mwenendo wa msimu wa ligi utaona chart ile graph haiko sawa. Ndani ya pointi 18 ambazo ulipaswa kuzishinda kati ya michezo 6, umezidondosha 5.
Yeah.
Unaongelea umewini pointi 13.
13.
Maana yake zile ushindi 4, 12 na ile sare 1, sio? Kwa hiyo ukiangalia kama unaweza kupoteza pointi 5 kati ya 18 na wewe unahesabika miongoni mwa title contenders, wale wapigania ubingwa, kabla hata mechi ya 10 ya msimu ambayo ndo theluthi ya kwanza ya msimu haijakamilika, ushadondosha alama 5. Mwenzako katika mechi zake 5 mfululizo hajadondosha alama hata moja.
Moja.
Unaona eneo la kuimprove, tuna improve vipi? Tuna improve katika nyakati ambazo upishano wetu wa pointi katika nyakati za mwanzo tu za msimu hautakiwi kuwa mkubwa kwa kiwango hicho. Singida Big Black Stars ndio wanaongoza ligi. Amesare mara hii, ameshinda michezo 6, ana pointi 19.
Mara moja. Kwa hiyo amepoteza alama 2.
Bas, kati ya pointi 21 amepoteza alama 2.
Kwa mwananchi yeye hajadondosha alama yoyote na hajafungwa goli lolote.
Yeye hajadondosha, ana 100% ya ushindi na hajafungwa bao lolote. Kwa hiyo ukisema Simba ameimprove kwenye engo ipi, tutaangalia ubingwa aliopoteza misimu mitatu mfululizo baada ya kuwa dominant kwa misimu 4.
Ndio.
Je, kuna taswira nzuri msimu huu? Probably uzuri wa taswira utaangalia sehemu moja tu. Ana benchi jipya la ufundi, although ndani ya technical staff utakuta kuna wafanyakazi wazoefu, wapo kina Rweyemamu, kina Matola ndani ya kikosi, sio?
Ndio.
Lakini kwa maana lile benchi ambalo ndo linapeleka maarifa ya moja kwa moja kuanzia kwa kocha ni mpya. Wachezaji takriban 15 ukimhusisha na Ateba, walikuwa 14. Ateba alivyokuja kuongezeka wakawa 15. Kwa maana wa ndani na wa nje ni wachezaji wapya. Mara nyingi kwenye kikosi cha aina hiyo huwa tunasema inaweza ikatokea bahati kikosi kikakliki mapema, na kuna wakati inahitaji progress, mchakato mdogo mdogo ili kikosi kiweze kuungana. Kwa maana ya upya wa kikosi na wachezaji wangapi utasema wamekuwa wakianza kwenye msimu huu straight ndani ya kikosi? Kamara, sio? Abdulrazak Hamza, utamgusa Deborah Fernandez, Jean Charles Ahoua, Ateba, kwa maana Joshua Mutale.
Ndio. Na Bambo.
Hawa ni wachezaji 6 ambao wanaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Ni zaidi ya nusu, kwa sababu nusu ya 11 ni 5.5.
Ni 5, yes.
Kwa hiyo wachezaji 6 wanaanza kwenye kikosi ndani ya msimu mpya na wachezaji wapya. Improvement ni kubwa kwa maana ya kutazama changes zilizofanyika za kikosi na wanachokifanya, ambao ulitegemea labda kwenye mechi ya 10, 15 uanze kuiona rhythm ya timu.
Ni kubwa sana.
Bahati nzuri timu ya mpira wa miguu ndani ya kiwanja ni kama mziki, kama bendi.
Ndio.
Wewe ukienda kuangalia live band unaelewa. Ukimsikia anayeimba na maiki, anayepiga drama, anayepiga kinanda na gitaa, vyote vikae katika mzani mmoja ndo usikie mziki mzuri.
Level moja.
Of course unausikia kwa Simba, lakini unaanza kuipima ina improve katika kupambana na majiant kwa kiwango gani.
Ndio.
Giant waliocheza nao msimu huu, kwa maana timu walao ambao zina uwekezaji mzuri, zinaweza kununua mchezaji yeyote katika kiwango bora, ni timu nafikiri takriban 5 kama sio 4. Ni Yanga, Ahli Tripoli, ni Azam, pamoja na Al Hilal wa Omdurman. Ndio timu walizocheza nazo hivi karibuni.
Kwenye Sudan.
Al Hilal mechi ya kirafiki ile. Ukizitazama mechi zote hizo
Na amepoteza moja hapo katika hizo
utagundua wamepoteza mechi ya Yanga, wamesare ya Al Hilal Omdurman, wamesare ya Tripoli kule ugenini na wakamfunga.
moja ya Yanga. Wakashinda.
Kwa kigezo hicho players wapya ambao wanabeba nembo ya timu ambayo ilishawahi kuprove katika ubora bado wanacheza katika eneo bora, lakini wamekutana na mpinzani wa aina gani? Kuna wakati unanyosha tu mikono juu, unatupa taulo ulingoni, unasema okay, wamekutana na mpinzani ambaye skeleton, fuvu la timu yake kwa kiasi kikubwa limeendelea kusalia na ubora. Fuvu la timu mara nyingi ni golikipa, center backs, viungo pamoja na mshambuliaji wa mwisho. Hawa wengine wa pembeni wanaweza kuwa bora na wakaongezea nyama, lakini wamekutana na timu ambayo ukitazama misimu iliyopita, utaka kuona improvement. Sasa hapa tunachoraje grafu yake? Waliruhusu mabao 7 kwenye michezo miwili msimu uliopita, mchezo wa kwanza na wa pili, mabao 5 jumsha mawili ni 7.
Ya pili. 7, yes.
Msimu huu michezo miwili wameruhusu mabao mawili, moja la ngao, moja la mchezo wa dabi, tena kwenye mazingira ambayo unasema pressure ambayo ilipelekwa kwa Kijiri, kutokuwa labda na awareness kwa wachezaji ambao walikuwa wanafikiria faulu itapigwa kama outswing, itoke waigombanie kichwa pale, unaiona, umeona wote walikuwa wanatazama tu, wachezaji wa Simba wote walikuwa kama wamepigwa shoti.
Mawili.
Kapombe na Kijiri ndio walikuwa wanaonekana, twende sasa kwenye goal line, tushafanya makosa, tukafuatilie mpira wa tatu, third ball itakuwaje? Lakini kama sio tukio hilo, unaona mambo mangapi yameimprove kwenye mchezo huu? Kama kipindi cha kwanza chote waliweza kuikamata mechi, kwa maana sasa hapo tunakwenda kwenye kuimprove dhidi ya mpinzani wako ambaye unamuona ni bingwa mtetezi ambao bado ana nguvu ya kutetea ubingwa. Kwa hiyo ukienda kwenye eneo la ligi kuna vitu vimedondoka kidogo dhidi ya mpinzani wao ambaye aliwasumbua msimu uliopita, wame raise bars zao, yani wamenyanyua ngazi zao kwa kiwango kikubwa kwa kile walichokionyesha juzi binafsi.
Okay.
Ndio maana nilishtushwa na baadhi ya viongozi wa Simba ama waandamizi kuchagua wapi pa kutafuta mbuzi wa kafara, scapegoat, kwa sababu hii timu ilivyocheza msimu uliopita na ilivyocheza mechi hizi mbili chini ya Fadlu, unasema Fadlu ni master tactician.
Unaona kabisa imeprove kwa namna moja ama nyingine. Yaani kwa kweli goal listen huwadai kabisa. Simba walipotoka mpaka walipofikia.
Kwangu mimi sikuwadai, kwa sababu hata Young Africans ambao waliingia na wachezaji wengi wametoka kucheza timu zao za taifa kwenye kufuzu AFCON, pamoja na yote hayo bado ile klasi yao wangekutana na timu ya daraja la kawaida wangeweza kuifunga zaidi ya mabao 3.
Za taifa, yes.
Na Simba kwa ile intensity walioitoa dhidi ya Yanga juzi, wangekutana na level ambao sio Yanga, wangeshinda hata mabao 4 kwenye mchezo. Yaani kama wanatoa ile nguvu, commitment ndani ya kiwanja walioitoa dhidi ya Yanga, wanaitoa dhidi ya timu ya daraja la kawaida.
Okay.
Ilikuwa ni mechi ya kuchukua pointi 3 tena ndani ya kipindi cha kwanza.
Ndani ya kipindi cha kwanza, okay.
Lakini unamtazama mzani wa aliyecheza naye, unakubali kwa heshimu sayansi ya mpira wa miguu, heshimu uhalisia uliokuwa ndani ya mpira wa miguu.
Unaona? Sawa.
Yale mengine yanakuwa ni wapi tutakwenda kuangusha jumba bovu.
Ni ziada wanasema. Sawa. Na kupoteza kwa dabi, Charles Abel kwa Simba amepoteza mechi yao ya dabi. Hii haiwezi kuleta athari tukiondoa alama 5 ameangusha mpaka hivi sasa. Lakini ile jinamizi kuwasumbua sasa katika resi ya ubingwa kwa Simba.
Unajua jinamizi ni wao wenyewe Simba wakiamua. Yaani unajua character ya timu kubwa au character ya timu ambayo ina focus na kitu ni una react vipi baada ya kuangusha points.
Sure.
Tulishuhudia last season kwa mfano baada ya Yanga kupoteza against EF. Angalia comeback ambayo waliifanya. Walishinda takriban mechi 6 sijui 7 mfululizo.
Sure.
Kwa idadi kubwa ya magoli na hakutoa, yani hakuruhusu mabao mengi. Sasa ukiangalia Simba imeangusha point 5 katika michezo miwili mfululizo. Mwanzo wake Simba ulikuwa ni mzuri kwenye ligi. Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale kwamba tutawaona Simba kwamba kipigo kina athari gani au kina athari gani kwenye mechi baada ya Yanga.
Sure. Prison.
Yani leo kesho anacheza na Tanzania Prisons.
Yeah.
Anatoka na Tanzania Prisons, ana mechi nyingine tena nyumbani. Sasa hizi ndio mechi ambazo za kuonesha karakta ya ukubwa, kwa maana ya kwamba kilichotokea labda kilikuwa ni mistake au ni bahati mbaya, lakini sisi tuna level hii, tuna daraja hili. Lakini mimi naamini kitu kimoja, yani kuna uhusiano mkubwa sana kati ya masuala ya nje ya uwanja na kinachoendelea uwanjani. Mimi naamini yani imani yangu mimi kuna vitu vinne Godlisten amenizulumu kidogo alivyozungumzia, yani amenifilisi hoja alivyozungumzia swala la bendi ya muziki. Sasa kwenye mpira kuna makundi manne ambayo ili timu ifanye vizuri kunatakiwa kuwe na muunganiko wa moja kwa moja baina ya makundi manne. Kuna timu kwa maana ya wachezaji, kuna viongozi, kuna benchi la ufundi na kuna mashabiki Yaani kuna uhusiano mkubwa sana kati ya vitu vinne.
Kabisa.
Inawezekana timu uongozi uko stable, benchi la ufundi liko stable, wachezaji wako stable, lakini kama mashabiki hawako pamoja na timu, lazima kuna shida itatokea tu kwenye timu, kwa maana athari za kisaikolojia zitaenda kwa wachezaji. Yaani uwe hata uwe bora vipi, unaenda katika mechi yako ya nyumbani unazomewa na mashabiki wako, performance yako lazima ita drop.
Itashuka, yes.
Lakini unaweza ukawa na mashabiki bora, uongozi bora, kocha mzuri, kama wachezaji wakishindwa kutoa ubora, automatically utafeli.
Wachezaji
Kwa hiyo sasa ninachokiona Simba kuna makundi mawili baada
ya dabi kumalizika,
ya dabi kumalizika, yanatakiwa yawe, yani yanatakiwa yajitulize sana.
Kitu kimoja.
Yajitulize sana kwa maana yanatakiwa yani yaepuke kutengeneza mazingira ya timu kurudi nyuma.
Sure.
Mashabiki na viongozi.
Sure kabisa.
Yani kwa mpira wa Tanzania haya ni makundi, inawezekana tukaona ni makundi ambayo hayana impact kubwa kwenye timu, lakini kwa aina ya soka la Tanzania haya makundi yakishaanzaga shida yanakuwa na athari kubwa sana kwa waliobakia, kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi. Ukiwafuatilia wachezaji wa Simba, ukimsikiliza kocha Fadlu baada ya mechi, wanaonekana kama wametake matokeo kama somo na wanakwenda kujipanga, na hata ukiwasikiliza leo hawaonekani, yani is like kama wameshaamua kusahau matokeo ya game ya Yanga.
Okay.
Tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison.
Unaofuata, yes.
Lakini jaribu kutazama haya makundi mawili yalobakia, kwa maana ya uongozi na mashabiki, unaona kabisa kwamba kuna namna ambapo kama ndani, yani kama wasiposhindwa kurudi wao sasa kufuata kile ambacho wachezaji na benchi la ufundi wanakifanya sasa hivi, kwa maana ya kusahau matokeo na tujipange kwa ajili ya matokeo yajayo, inaweza ikaletea shida. So nadhani ni inabakia kwa wao wenyewe sasa Simba yani kuona kwamba tupo katika project haiwezi kufanikiwa ndani ya miezi minne, tuna mwelekeo mzuri, tutulie, tucheze mpira.
Kuweza kukaa kimya na kujitambua, wapi washikie, waendelee. Ndio.
Lakini kama kianza sasa ile kwamba huyu mbaya, huyu mzuri, huyu katufungisha, huyu kafanya nini, na michezo yani leo tunazungumzia mechi ya Simba ndio anacheza mechi ya saba ya
Na michezo bado inafuata, inakuwa ni mtihani kwao.
Yes.
Yes.
ligi, bado kuna michezo 23, ni mingi sana, sio wajitoa mchezoni.
Kuna michezo mingi sana ya. Na Leonard, ushindi kwa Yanga sasa, ushindi una maana gani katika resi yao ya ubingwa? Kwa sababu miongoni mwa mechi ngumu ilikuwa ni watani zao wa jadi Simba.
Yeah, ushindi dhidi ya Simba unazidi kuitengeneza Yanga ambayo inaonyesha kwamba inazidi kuimarika na inazidi kuwa bora, inazidi kuthibitisha kwamba wanaendelea kulitetea taji lao ambalo lilichukua msimu uliopita. Ni Yanga ambayo kwanza ukiangalia maandalizi yake yalikuwa ni makubwa, unajua ni Yanga ambayo ilianzia kwenye unasema ile pre-season nzuri kule Afrika ya Kusini, wakaanza na FC Augsburg, baada ya hapo TS Galaxy, Kaizer Chiefs. Unaweza kuona jinsi ambavyo walichokionyesha kule. Walipoteza mechi moja dhidi ya Augsburg, wakafunga TS Galaxy, wakaja wakawafunga na Kaizer Chiefs. Baada ya hapo unaona katika michuano ile ya Ngao ya Jamii wanashinda mechi zote mbili, nusu finali na mchezo wa finali. Wanaingia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wanashinda mechi zote nne na kwa ushindi mkubwa tu. Wanatoka hapo wanaendelea na ligi kuu wanashinda. Kitu ambacho kinakupa picha ni kwamba ni Yanga ambayo unaweza kusema ni tayari ipo kwenye barabara na gari lake inazidi kuchochea moto, na kikubwa ni kwamba ni jinsi ambavyo iko pande mbili tofauti. Upande namba moja ambao ndio Yanga, tunasema haya matawi yote manne yako sawa sawa. Alafu upande namba mbili huko ndio haya matawi manne, kuna matawi mawili yapo sawa sawa. Lakini kwa Yanga ni kama tayari washakuwa ni kitu kimoja, kwa maana kuanzia uongozi, mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi tayari kama washaka kwa pamoja. So tayari kama tayari washaka kwa pamoja. Kwa hivyo ni Yanga ambayo inazidi kusogea. Tazama hata kwenye nyakati ngumu unapata ushindi, na dalili ya timu ambazo inachukua ubingwa ni hata kwenye nyakati ngumu unapata ushindi. Je, nyakati ngumu kwenye mchezo ulikuwa ni ipi? Baadhi ya nyota ambao ni wa kutegemewa walikuwa wamechelewa kufika kwenye timu, si ndio? Wamewasili siku ya mchezo kama Djigui Diarra anawasili majira kama ya saa 3 hivi nasikia, anaingia kwenye mchezo, anafanya super save nzuri kweli kweli 1v1 na Leonel Ateba. Unaweza ukaona kwamba hayo ni changamoto za hapa na hapa, lakini unaweza kuzimaintain zinakuwa ni mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi ninaamini kwa hicho ambacho Yanga amekionyesha ni dalili kwamba wanazidi kuendeleza ubora na wanaweza ku maintain na kuchukua taji lao pekee.
Sawa. Wanakwenda kufanya vizuri. Godlisten, mpaka hivi Sasa Singida Black Stars kama tulivyosema hapo mwanzo na Yanga ndio wanaonekana ni timu ambazo hazijapoteza mchezo.
Yes. Kabisa.
Hii bado unaiona itaendelea au kuna timu moja inakuwa kama ni nguvu tu ya
Yes, nafikiri kwa Singida Black Stars ambaye ni timu mpya msimu huu baada ya kuwa Ihefu, sio?
Ndio.
Wao wanachoweza kujivunia kwa sasa au Semzi na Kitambi wanaweza kuwa wajivunie labda sana identity ya timu, kwamba timu yetu sasa ikitazamika na mashabiki inaonekana inashambuliaga hivi, inazuiaga hivi, lakini wanachoweza kujivunia, wana match winners wengi, wana watu wanaweza kuishinda mechi.
Kabisa.
Yaani tukisema match winners sio anayefunga bao tu, hata anayetunza ule ushindi. Yaani jana niliangalia mechi yao akati wanapata ushindi dhidi ya Namungo, na niliangalia dhidi ya Mashujaa ambao ndio ilikuwa mechi moja kabla ile international break.
Na Namungo na.
Unaona wanamfunga Mashujaa kwa mbinde 1-0 Maruf Shakei. Jana mechi imekuwa ngumu, wale wakina Jacobo Masawe, kina Domayo wamecheza kwa discipline na kwa uzoefu, lakini wamekuja kukamatwa na Maruf Shakei mabao mawili la penalty na la nje ya boksi, ambao ndo unasema ukiamua kupick mchezaji mmoja mmoja ndani ya kikosi cha Black Stars, unasema unamchukua unamleta Kariakoo ama Chamazi na anapata namba na anamaliza mechi.
Kwa discipline hali ya juu sana. Yes. Mawili ya.
Gede ambaye alifunga mechi ya dabi iliyopita bao la pili, Gede anaanzia nje mbele ya Elvis Rupia, wapo kina Ayubu Lianga, ametambulishwa mchezoni jana Mohamed Yonte Kamara.
La pili, yes. Nje sasa hivi, naam.
Sasa unaangalia timu ya aina hiyo unasema kuna wakati wanaweza wakapotea. Mechi nyingi nimewaona wakicheza, wanasema ile ugly game, mchezo ambao haukuvutii machoni, mechi wanapata matokeo kabisa.
Lakini wanapata matokeo. Na kweli ukiangalia Singida hawavutii machoni, lakini
Mechi ya kwanza walicheza vema pale Sokoine dhidi ya Ken Gold 3-1, ile KK anafunga bao la mbali.
Sokoine.
Mechi ya Kagera pale Kaitaba, Kagera huwezi amini ya mwalimu aliyeondoka Ponkata, walikamata game vema kabisa kina Kapama, wanakuja kuuawa na Anton Trabita, mpira wa kona, golikipa kapanchi Chalamanda, mwanaume kaingiza mguu ndani.
Ndani.
Game ambayo nasema wamemfunga Mashujaa, sio? Sasa materials za timu za aina ile huwa kuna eneo moja tu. Timu za aina ile mimi huwa naulizia tu saikolojia yao itaendelea kuwa grade A mpaka mwisho wa msimu. Saikolojia hapo unaongelea kuna mambo mengi, kuna masuala ya maslahi, wana maintain kuwa na kikosi kile na maslahi yao yako vizuri. Kuna eneo lingine sasa players ambao wana mikataba mifupi tayari kashaanza kuwa anahusishwa na baadhi ya mambo. Kuna dirisha dogo kesho kutwa hapo.
Sawa. Naam, tukiwa tunaangalia baadhi ya michezo ambayo imechezwa, lakini bado uko nasi katika dakika 90. Nikukumbushe tu ligi kuu ya Tanzania bara itaendelea kesho katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya, Simba Sports Club Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kumbuka tu majira saa 1 za jioni ni wananchi Yanga dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Bado uko nasi, tunakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaendelea. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi. Ulama Salmin niko hapa, Leonard Muskula, Goldlisten Mula pamoja na Charles Zabel, tukiwa tunaendelea kuziangazia zile ambazo tumekusanyia kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tunarudi hapo tena, Goldlisten wanakutana visiwani Zanzibar, Yanga pamoja na Singida Black Stars.
Naam. Stars, yes.
Timu mbili ambazo hazijapoteza mchezo wote katika ligi kuu ya Tanzania bara, wanaenda visiwani.
Kabisa, baada ya Yanga na JKT.
Yes.
Yes, nafikiri sasa ndo narudi sasa kwenye ile point. Yaani kati ya vitu ambavyo niliviacha kwa kutazama Singida Black Stars atakuwa na taswira gani msimu huu. Ameonyesha anaweza kudili na timu ambazo amezidi kwenye madaraja ya wachezaji. Yaani hawa kina Ken Gold, wakina Kagera aliyowafunga, kina Namungo na kadhalika.
Ndio.
Kuna daraja la wachezaji waliokuwa nao yeye, kwa maana ile class ya wachezaji ambao wana quality nzuri, ameweza kutuonyesha anaweza kuzifunga.
Yes.
Yaani unajua unaweza kuwa na daraja zuri la wachezaji, lakini hizi timu za madaraja ya chini zikakukamia zikawa zinaokota point kwako. Yeye ameweza. Eneo ambalo nitakuwa na mdai Singida Black Stars ni dhidi ya hawa Hawa tunasema hawa mafahali watatu wa Dar es Salaam dhidi ya Azam atakuwa amecheza mchezo gani? Kwa sababu msimu huu atacheza nao kugombania pointi 6.
Ndio.
Dhidi ya Yanga kuna pointi 6, dhidi ya Simba kuna pointi 6.
Kuna pointi 6, yes.
Kwa sababu ikitokea Magiants wamekuzuia whether kwenye mechi 2, 3 ama 4, tuchukue labda mechi 3 umezipoteza dhidi ya Magiant, kati ya mechi 9 utakao kuwa nao, I mean kati ya mechi 6 ambao utacheza nao wote watatu, maana yake utakuwa umepoteza takriban pointi 9.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
9 ziko mbali sana na kukimbilia ubingwa. Kwa hiyo atakachonionyesha dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba na Azam, sisemi kwamba sija appreciate alichokifanya.
Ubingwa, yes.
Pointi 19 kati ya 21 ni nyingi mzee.
Kwa hiyo hapo ndio itakupa taswira kwamba hawa wako kwenye sasa sawa.
Yeah, saikolojia yao iko bora kiasi gani
Na matajiri wa Chamazi Azam FC wakiwa katika dimba la Sokoine walichapa Tanzania Prisons mabao 2-0. Mabao ya Azam FC yalifungwa na Eid Selemani Ali Nado na Nasur Saaduni, na hivyo Azam FC kuchukua alama zote tatu. Rashid Taus, kocha wa Azam FC Chazabel, anachoangalia kila mechi inayokuja mbele achukue alama tatu, sio kuangalia tena ya nyuma.
Unajua mwalimu alikutana na baada ya kuingia alikutana na fungati ya mechi kama mbili. Game ya KMC pamoja na mechi iliyofuata akapata ushindi
ya Coastal.
Na Coastal Union.
ya Coastal Union. Sasa baada ya pale mechi ya tatu akakutana na Simba akapoteza. Lakini unapopoteza sasa mechi kama zile, ndio tunarudi pale pale katika tulichosema mwanzoni kwamba kwa timu ambayo tunasema inatazamia ubingwa au inataka kushindania ubingwa, tunaipima katika namna gani ambavyo ina respond na matokeo ya kupoteza ambayo iliyapata. Unaweza ukaona jinsi gani mwalimu ambavyo amewezesha Azam, ameiongoza kupata ushindi baada ya kupoteza ile mchezo dhidi ya Simba.
Ndio.
Lakini Idi, kwa mwalimu ambaye ni mgeni, mwalimu ambaye hajatimiza hata miezi mitatu katika timu, unategemea kitu kwake kipaumbele cha kwanza ni matokeo zaidi. Yaani kwa timu kubwa kama Azam leo huwezi kuambia kwamba umeshatoka kupoteza mechi na mwalimu ameondoka, mwalimu anaingia mwalimu mpya aanze kuleta hadithi kwamba tutulie. Yaani haina haja kutulia. So kwa mtazamo wangu mimi mwalimu Taus yupo katika mwelekeo mzuri. Azam haiko commanding sana. Yaani sio kwamba ni timu ambayo unaweza ukasema kwamba inakupa matumaini kwamba yani inacheza, nasema ipo katika kiwango cha kawaida. Sio Azam ile ambayo wengi wanatamani tuone ifike, yani kwa maana ya kudominate mchezo.
Ndio.
Lakini ukiangalia wachezaji wake wanajaribu kufanya vitu vya msingi uwanjani kwa maana ya kwamba tupate kwanza matokeo. Na ndio kitu ambacho cha kwanza katika timu, kwa sababu unaweza kucheza vizuri na upate matokeo, maana stability ya timu itayumba.
Itayumba.
Lakini kama unacheza kwa kiwango ambacho cha wastani na unapata matokeo, maana yake ni rahisi kwenda kwenye kiwango bora ambacho kitakupa tena matokeo, mwendelezo mzuri wa matokeo, kuliko kufanya vizuri wakati huo, kucheza vizuri wakati huo upati matokeo. So kwangu mimi naona mwalimu Taus yupo katika mwelekeo mzuri.
Okay. Naam, katika matokeo mengine katika michezo hiyo ya ligi kuu ya Tanzania bara ni Coastal Union wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Lakini JKT Tanzania wakipata ushindi katika uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo mabao 4-2 dhidi ya Tabora United. Leo na tuje kuangalia mechi ya Coastal Union dhidi ya Dodoma. Wametoka kwenye sare ya mabao 2-2 dhidi ya Simba, wamefanya comeback ile.
Sure.
Wanakwenda kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, wanapata ushindi wa mabao 2 dhidi ya Dodoma Jiji.
Mechi ya mabao 2-2, mmoja wapo kapoteza 1-0, mmoja wapo kashinda 2-0. Aliyepata kuwa kwanza kushinda mabao mawili kipindi cha kwanza kapoteza, aliyofunga mabao mawili kipindi cha pili kashinda. Kwa hivyo inaonyesha ni Coastal ambayo kumbe inaanza kujipata kipindi cha pili dhidi ya Simba na wameendeleza pale ambako wameishia. Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambazo zina kocha mzuri kwa maana kwenye benchi la ufundi Maxime ni miongoni mwa makocha ambao wana ufanisi mkubwa na pengine kabla ya mchezo ukirejea kwa maana ya mizani ya timu zote mbili na mwendelezo wa ligi ulikuwa ni faida kubwa Dodoma Jiji kuweza kupata hata matokeo alama moja hata kuchukua alama zote tatu. Lakini unaweza kuangalia Coastal ambayo kwenye ile mechi kwanza ilikuwa very direct, yani walikuwa ni Coastal ambao hawakuwa na mambo mengi ya kufanya kiwanjani. Wao kufanya wao ni kuitafuta ile miguu mitatu iko wapi, tukaweke mpira pale. Na hata ukiangalia mabao yake aliyofunga yalikuwa ni haraka sana, yani So, mimi nilikuwa naangalia ni Coastal kama ya msimu uliopita, kana kwamba alikuwa ipige pasi nyingi, yani wao pasi mbili tatu amefika.
Wamefika golini.
Na hata ukirejea mabao ambayo alifunga Simba pale KMC Complex unaweza ukaona picha yake. Hawakupiga pasi nyingi, wanapiga mipira mirefu, wanasogea juu kwa haraka, wanataka kufunga. Kwa hivyo hata Dodoma Jiji nao wao wana kwanza kuanzia benchi lao la ufundi na kocha ambaye falsafa yake ni kumiliki mpira, kupiga pasi fupi, kusogea kwenye maeneo na kufunga. Na wana nyota ambao wanaweza kuchezea mpira. Kwa hivyo benchi la ufundi la Coastal walichokiamua ni kwamba sisi turejee kwenye default setting yetu, kwa maana mfumo mama yetu kwamba pasi fupi au pasi ndefu, tunasogea juu tunafunga. Bao la set piece ambalo lilipata wakamalizia second ball ni kitu ambacho Coastal Union inaonekana kuwa na ufanisi mkubwa kumalizia hiyo mipira ya pili na wanapata matokeo ambayo kwanza waliweza kuyamiliki. Na kitu kikubwa ambacho mimi nilifurahia kukiona ni baada ya kupata bao moja hawakuwa na tamaa ya kushambulia mara nyingi, walikuwa wanajaribu ku maintain shape yao ya ulinzi, walikuwa na nidhamu ya kutosha, walikuwa hawachi spaces kwa nyota wa Dodoma Jiji ambao wanaweza kutumia hizo nafasi. Kwa hiyo jambo jingine ni kwamba walipopata bao moja likawapa fursa wao kulinda kile ambacho wapo nacho na kuwavizia Dodoma Jiji kwa kushtukiza, kwa maana kwamba walikuwa wanameza mashambulizi yao alafu wanaenda kushambulia kwa counter. Kwa hivyo ni Coastal ambayo katika hizi siku za hivi karibuni ni kana kwamba imeendeleza kujiweka sawa. Na jambo kubwa pia jingine ni kumaliza mchezo pasina kuruhusu bao. Ni Coastal ambayo ilianza msimu ikiwa inaruhusu sana mabao.
Coastal Union.
Kwanza hata kwenye kombe la shirikisho huku dhidi ya Bravos pale Angola, inakuja kwenye ligi kuu inaruhusu mabao, lakini mechi dhidi ya Dodoma Jiji hawajaruhusu mabao. Kwa hivyo kwenye kufanya uchambuzi wa kina kwenye benchi la ufundi la Coastal wajipiga tiki kwenye eneo la ulinzi hatujaruhusu bao, na kwenye eneo la kufunga tumefunga mabao mawili, kwa wanapiga tiki. Kwa hivyo ni kama wameondoka wakiwa wana ushindi ambao ni hai.
Na hapo Leonard, sio tu mabao mawili.
Wanajaribu ku
Tuwakumbushe watu mechi tatu mfululizo za mwisho za Coastal wamefunga mabao mawili,
Coastal Union, yes.
Mawili, mbili,
wamemfunga Pamba mbili pale Chamazi, wamemfunga Simba mawili, wametoka kumfunga Dodoma mawili.
mbili, hadi baba mawili ya.
Grafu yao unaiona akina Ernest Malon. Kwenye benchi la ufundi amerejea pale Fikiri Elias ambaye alijiuzulu Ken Gold.
Okay.
Kwa hiyo walau sasa hivi pia wana mtu ambaye wanamtazama kama kiongozi mkuu kwenye benchi, ukiachana na Lazaro Joseph ambaye alikuwa akiateka kwa muda mrefu akibeba timu ikiwa katika hali mbaya, ikaanza kurejea dhidi ya Pamba, dhidi ya Simba wakapata hiyo sare.
Ken Gold, yeah. Kwenye mechi la ufundi.
Lakini Fikiri Elias name ambaye ni mzoefu ndani ya kikosi cha Coastal. Kwa hiyo nafikiri wanaweza kama hawatafanya kile walichofanya msimu uliopita kuwa nafasi ya 4 ama kwenye top 4, bado wanaweza waka maintain wakabaki kwenye ligi kuu.
Sawa. Wakabaki kwenye ligi. Sawa. Charles Abel katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania wanaendelea kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani. Wanamfunga Tabora ambayo bila shaka wameachana na mwalimu wao
Francis Kimanzi.
Kimanzi.
Nadhani ilikuwa ni matokeo.
Ilikuwa ni sahihi kwanza mapema namna hii kuondoka kwa mwalimu kutokana na kipigo hicho ama mwelekeo tu mbaya wa kikosi cha Tabora.
Unajua kidedea, mimi ninachoaminigi ni mara chache sana mwalimu, ni matokeo yanakuwa ni kama sababu ya moja kwa moja au sababu tangible ambayo inaweza yani ikitumika kumhukumu mwalimu haiachi lawama nyingi.
Okay.
Sahihi.
Lakini naamini mwalimu anaanza yani kuondoka kwa mwalimu kunaweza kusababishwa na changamoto zingine ambazo pengine hata sio matokeo.
Sio mwalimu tena.
Sio yeye mwenyewe.
Kwa hiyo inawezekana mwalimu labda hana mazingira mazuri ya ufanyaji kazi, au labda uongozi umepishana na mwalimu, au ndani ya benchi la ufundi kuna shida, au hakuna mahusiano mazuri baina ya mwalimu na wachezaji. Sasa ukija kuitoa sababu kama hiyo nje, wakati mwingine inaweza kwa namna moja au nyingine ikashusha hadhi na thamani ya club. So inapelekea kwamba labda mnamvizia tu mwalimu. Mimi ukiniambia kwa maana ya ndani ya uwanja, Tabora ilimpata mwalimu mzuri sana Francis Kimanzi. Kwa sababu unaona ni mwalimu ambaye timu inacheza na kuna kitu ambacho kinaingia kwa wachezaji kutoka kwenye benchi la ufundi. Yaani hata katika mechi ambazo timu ilipoteza, hauoni kwamba ilipoteza kwa sababu ya mwalimu au labda mbinu dhaifu.
Unaona timu inacheza.
Lakini end of the day tunalazimika kuheshimu maamuzi ambayo yamefanywa na uongozi wa Tabora. Ukija kwenye mchezo wa JKT na Tabora, nadhani ilikuwa ni deserved matokeo kwa upande wa JKT Tanzania, kwa sababu sio tu waliodominate, walitengeneza pia nafasi na walionekana kuwa na kiu ya kupata ushindi katika mchezo huo.
Ya kupata ushindi, yes.
Credit kwa John Bocco, anafunga goli la 128 kama sikosei katika ligi kuu, na so automatically ndo anazidi kuboresha rekodi yake ya kuwa mfungaji bora wa muda wote.
Kwenye karia yake.
Lakini pia kuna alamu ambayo kwa JKT Tanzania inatakiwa igonge kichwani mwao. Ni mwanzoni Walionekana kuwa stable kidogo katika safu yao ya ulinzi, lakini mechi hii ya juzi iliendeleza shaking yao kwenye safu ya ulinzi. Ndani ya mechi 4 kuruhusu mabao 5 is not a good record kwa timu ambayo inakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Yanga, lakini pia inahitaji kitu msimu huu kwa aina ya investment ambayo wameifanya.
Sure.
Okay. Na tukiangalia makocha ambao pengine wamekuwa na vibarua vyao vimeota, wanasema vimeota nyasi mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu. Pamba walimuondoa Goran Kapanovic,
Goran, yes. Kagera,
Kagera,
Kagera
Ponkata,
Ponkata.
Ponka, Tabora hiyo.
Francis Kimanzi watatu,
Kuna
Azam,
Fikiri Elias Ken Godi,
Ken Gold kocha wa nne,
Ken Gold, Azam
Dabo,
Azam Dabo,
watano.
Sifu Dabo watano,
Watano.
Ouma.
Azam FC
Ouma sita.
Ouma Coastal. Ambao Ouma anaachana na Coastal akiwa hajacheza mechi yote ya
Alianza kabla
Hajacheza yote ya ligi,
ligi.
na mechi yote ya ligi.
Aliondoa kwa matokeo nafikiri ya mechi za kimataifa, sababu hakugusa mechi yote ya ligi.
aondoka ya kombe la shirikisho
Okay, Charles Abel
Bora Dabo alicheza mchezo wa JKT wa 0-0 Isamuhyo pale.
KT.
Kwa hiyo kama makocha 6 so far.
Makocha sita. Unaona kuna kocha mwingine ananyemelewa na hiyo nani pangua pangua. Charles Abel labda kwa kifupi.
Kwa mtazamo wangu leo ni lini? Hii ni Oktoba, ni Oktoba.
Leo Oktoba 21.
I don't think kwamba Oktoba inaweza kaisha bila kocha kutimuliwa.
Oktoba tayari.
Bado haijaisha.
Bado siku 9.
Kwamba kuna mwingine inawezekana ndo amekanya.
Yaani ndani ya hizi siku 9 nadhani mabenchi ya ufundi yanatakiwa kuwa makini sana.
9 10.
Nahisi kama kuna mwalimu ataondoka.
Haya bwana, nikumbushe tu Pamba wao walipata sare pale katika uwanja wa CCM Kirumba ya bao 1-1 na Kagera Sugar. Kocha mpya wa Pamba Fred Felix Minziro akianza kukinoa kikosi hicho na sare hiyo. Goal listen hii mwamba huyo kanda ziwa Fred Felix.
Yes. Kabisa na mechi nilikuwa studio jana.
Yeah.
Yes, nilikuwa studio mechi hii na ile nyingine ya mapema. Hii ndio ilikuwa ya mapema ya saa 8. Ilipiga sana mvua hapo Kirumba.
Sana sana.
Ikahofiwa labda mechi ingeweza ikaingia mushkeli, lakini mechi ilichezwa.
Inaweza isichezwe.
Nafikiri Minziro anaingia kwenye kundi la makocha ambao sipendagi sana kutumia wa kizamani. Napenda kutumia neno wahafidhina.
Wahafidhina.
Yaani wazungu Waingereza wanatumia neno conservatives. Yaani watu wanaoamini kwenye misingi ambayo hawataki ibadilike. Anapenda wachezaji ambao wako physique. Chazabeli mwandamizi anafahamu. Amefanya research kubwa kama mwandishi. Timu alizopita Minziro hao hizi za majeshi, hata hizi za kiraia, ni kocha mfuasi wa timu ambayo iko solid. Kila mchezaji ni chuma.
Okay.
Wanatekeleza mifumo yao vema. Ndio maana Minziro hata akiwa Kagera msimu uliopita, Kagera inaweza kuwa haikuwa na inacheza sana, lakini walikuwa 50-50 kwenye 50-50.
Ndio.
Umepeleka timu yako haina fitness nzuri, unaweza ukahesabu majeruhi wa 5 6, physiotherapist akaja kudili nao baada ya mchezo. Lakini kwa watu waliokuwa nao Pamba, binafsi ana rasilimali bora za kutosha.
Okay.
Yaani Pamba sio kwamba imeanza ligi ikiwa na wachezaji dhaifu. Ina wachezaji wanaweza sio na kiwango cha A wala sio grade B, lakini ni wachezaji ambao wana ABC za ligi kuu. George Mpole ndiyo mechi ambayo ilimrejesha kwenye ule ufalme wake wa kufunga mabao. Funga bao ambalo ndio lilikwenda kuukomboa mchezo. Lakini Kagera ambayo iko chini ya Melis Medo na jana hakuwa bench. Fikiri bado kuna taratibu hazijakamilika. Kagera amecheza game nzuri sana jana. Yaani mimi binafsi wame excellent, wame relax, walicheza mpira wao.
Unaona walirelax wanakwenda
Unaiona system kama sakiti ambayo inatumika kuwasha taa. Unaona kitu kinaanza mwanzo na kinafika kwenye eneo la mpinzani.
kina yes. Mwisho.
Hata bao alilotengeneza ambao alifunga Peter Luasa Mganda, ni bao ambao ulikuwa unaona system unaiona ndani ya kikosi. Labda ni kwa sababu pia hawakuwa na cha kupoteza, walikuwa ugenini, lakini na wao wamefanya mabadiliko. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo binafsi nikizitazama, Minziro atakacho kiongeza Pamba ambacho natamani nikione nikaweke tiki, uwajibikaji ndani ya kile kikosi, kwa sababu ni kikosi ambacho kimechukua tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Okay.
Unapataje muunganiko? Muunganiko wa kwanza ni commitment. Watu wanawajibikaje 100%? Madeleke ananipaje ile 100 aliyokuwa nao ya City? George Mpole wa Geita nampataje? Eric Okutu wa Tabora United? Sijui Pauline Kasindi ananipaje ubunifu kwenye eneo la kiungo? Wakina Kenneth Kunambi ambao si watu ambao utakaa nao siku nzima kuwatuma kazi. Sekunde 10 15 za kuzungumza, wanaelewa ligi inataka nini. Kwa hiyo nafikiri labda Minziro kwa sababu ya ile seriousness yake, Nitapata 100% ya wachezaji wa Pamba ambao ndio vikosi vingi hivi havihitajiki sana ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini ubora wa kutekeleza majukumu.
100% ya kile ambacho ubora. Sawa. Charles Abel, kwa kifupi labda unamwona Minziro sasa kama amefika, maana ametoka hapa ameenda hapa ameenda hapa, hajakaa muda mrefu katika hizi timu kama mbili ambazo ametoka. Kufika kwa Pamba, unaona kama amefika kwa sasa?
Hatujui kesho ikoje, lakini kwa mimi namtazama mwalimu Minziro kama mwalimu ambaye kwanza mfumo wake wa maisha unaweza ukaifufua Pamba.
Sure.
Mwalimu Minziro ni mwalimu ambaye anafahamu sana kutengeneza bond kati ya wachezaji na uongozi pamoja na timu na mashabiki. Katika hili nadhani anaweza akaisaidia Pamba na ikamfanya adumu. Jambo ambalo namuombea ni kwamba timu ipate matokeo mazuri. Kwa sababu matokeo mazuri ndio kitu ambacho kinaweza kikalinda kibarua cha mwalimu. So na mimi na imani positive na mwalimu Fred Felix Minziro. Yeah.
Haya ni mchezo ambao tulikuwa tunaangalia wa Pamba na Kagera Sugar, lakini pia Fred Felix Minziro kuwepo katika benchi la Pamba akiendelea kuinoa kikosi cha Pamba Jiji, na ikumbukwe ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri na mzoefu katika kuzifundisha timu za ligi kuu ya Tanzania bara. Tukitoka hapo tutakwenda kuangalia timu ya taifa ya Tanzania umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes imefuzu kushiriki fainali za AFCON Under 20 mwakani baada ya kutoa ubingwa CECAFA kwa kuifunga Kenya mabao 2-1 mchezo uliopigwa KMC Complex Mwenge. Magoli ya Ngorongoro yalifungwa na Valentino Mashaka, Shekhan Khamis na kupeleka shangwe kwa Watanzania, huku Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwazawadia vijana hao fedha taslimu shilingi milioni 20. Mchezo huo ulikuwa ni marudio ya mchezo wa kwanza wa kundi H ambao ulimalizika kwa Tanzania kupoteza kwa mabao mawili katika mchezo wa kundi A ambapo Tanzania alipoteza kwa mabao 2-1.
Kwa mtazamo wangu hii ni two way traffic, kwamba kuna upande wa utawala unatakiwa uwajibike, lakini pia kuna upande wa mchezaji unatakiwa uwajibike.
Uwajibike, yes.
Upande wa utawala ndo kama hicho ambacho anakitaka mwalimu Boniface Mkwasa. Timu ipate mechi nyingi za kirafiki za kimashindano, mechi nyingi za kirafiki za kimataifa.
Za kimataifa, ya.
Yaani sio tu leo timu ya taifa inakutana inacheza mechi ya kirafiki na klabu ya ndani, sio timu ya daraja la kwanza. No. Inawezekana hizo mechi zikawepo kama tu kuwafanya wachezaji kwa active, lakini nazungumzia kwa mfano kama hizi kalenda za kimataifa za FIFA.
Yes.
Kuna mashindano mengi sana, kwa mfano leo tunapozungumza kuna mashindano mengi sana yanafanyika ya vijana wa umri huo. Sio dhambi kwa nchi kuingiza pesa wachezaji wakacheze katika mashindano, kwa sababu kwanza kuna faida, wachezaji wanapata match fitness na wanapata experience ya mechi za kimataifa za ushindani. Lakini faida nyingine ni kwamba hayo mashindano yanatembelewa na maagent wengi wa soka na mawakala na mascout.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi wachezaji kujiweka sokoni na kupata timu kwa umri wao huo. Ni rahisi timu kuwachukua kwa sababu hakuna changamoto ya kisheria kusema labda mchezaji yuko chini ya miaka 17 tungoje mpaka afikishe 18.
Kuwachukua miaka 18 inakuwa
Lakini kwa miaka 20 maana timu inaweza kumsajili na ikampa mkataba, baadaye ikawa faida kubwa kwa nchi yao.
ndio kwa timu za taifa, yes. Naam, na kwa dakika moja labda Pingo Listen Muro, in general sasa mashindano hayo yamefanyika Tanzania, yalikuwa ni mashindano ya aina gani?
No. Yes. Yalikuwa ni mashindano bora. Nimepata nafasi chache za kwenda kuhudhuria kwenye michezo hiyo. Ni kikosi ambacho kimezoeleka.
Kimezoeleka.
Bahati nzuri nimeona vijana ambao kwenye vilabu vyao kuna wapo wanacheza. Bakari Suleimani anacheza Coastal mara kwa mara, Anguti Sereri Dodoma Jiji, nafikiri Anguti defender wa Coastal yule Mganda, nimemwona nani Lawi huyo, hawa kina Mashaka, si ndio?
Zidane Sereri
Nafikiri ni kizazi hicho. Nimemwona nani Hija Shamte, wale alikuwa Kagera, kuna wakati walikuwa na Meki.
Kagera. Okay.
Ehe, walikuwa vijana wawili na Meki wakitokea Kambiaso. Kwa hiyo nafikiri
Sabri KVZ.
of course Sabri Kondo.
Sawa.
Sasa huyo ni miongoni mwa vijana pia ambao beta.
Sabri Kondo.
Kwa hiyo ni kizazi ambacho labda kidogo tu kidedea. Labda tunakiwaza vipi? Tunakiwaza kwa ajili ya AFCON ijayo kama tutafuzu, ama tunakiwaza kwenye ile pamoja bidi ya 27. Kama tunawekeza hapo nguvu 27 mnaweza mkawa mna krimu ambayo ina muunganiko.
Ina muunganiko mzuri.
Yes.
Sawa, ni dakika 90 toka mwanzo ulikuwa nasi hapa kukuletea yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi toka pale mwanzo. Ulamaid Salum alikuwepo hapa, Godlisten Muro, Leonard Muskula na Charles Habel. Hadi wakati mwingine na kuaga kwaheri.